Mighty. You fight my battles. You fight my battles. You fight my battles. You have been all about to me, God mighty. Hey! Jehovah, Jehovah, Jehovah. Yeah! You are mighty warrior. Yes, we believe and we declare Jehovah is. Yeah. You fight my battle, Jesus. Oh, Jehovah, Jehovah is your name. Hey, you mighty warrior. Yeah, and you're so great. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Yes, you are mighty warrior. Yes, Jehovah.
Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Jesus. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu ninyi wote ambao mmepata nafasi ya kuwepo nyumbani mwa Bwana siku hii ya leo aliyoifanya Bwana, nasi tutaishangilia na kuifurahia. Bwana asifiwe. Hebu punga mkono wako pamoja nami tusalimiane haleluya, halafu tumpigie tena Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Mabibi na mabwana, ninanyenyekea sana ndani yangu kuwakaribisha ninyi mlioko hapa na wale wanaotusikia mahali pengine pote duniani. Asubuhi, jioni ya leo Mungu wetu apate kusema nasi, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya uwepo wake na nguvu yake mahali hapa. Haleluya. Nitumie fursa hii kuleta matangazo machache kabla ya kuleta ujumbe wa neno la Bwana. Kwanza, pale nje pana nakala za DVD na ninaomba tafadhali upate library ya kwako, lakini pia na marafiki zetu na wale ndugu jamaa na marafiki walioko mbali. Ninaomba pia kutangaza juu ya t-shirt zenye kauli mbiu yetu ya somo From Past to Peace, na unaweza pia wakati wa kutoka ukaweka oda ya saizi mbalimbali na kala unayotaka, lakini pia itatusaidia sana siku ya maadhimisho ambayo tunategemea kuwa na maadhimisho tarehe 14 mwezi wa 12. Zile t-shirt za I am a barrier breaker pamoja na hilo neno na hiyo kauli mbiu ya pili From Past to Peace tungezivaa pia wachache hilo siku ya tarehe 14 mwezi wa 12 ingekuwa baraka, lakini ni kwa kadiri unavyoshuhudiwa nafsini mwako. Ninakukaribisha sana ili upange vizuri ratiba yako kwa ajili ya siku hiyo ya tarehe 14 mwezi wa 12. Tutaadhimisha hapa kwa ibada maalum ya maombi, lakini pia kwa sadaka maalum na ibada ya kipekee ya sakramenti ya meza ya Bwana. Nanyenyekea sana ndani yangu kutambua uwepo wa watumishi wa Bwana, kipekee mchungaji Dennis Kalipi kutoka Kongo ambaye Amefanyika baraka na yeye ana zamu ya kufundisha asubuhi. Nitumie fursa hii kwa moyo wa heshima kuwaalika ninyi nyote katika ibada hii ya masifu ya jioni ili tuingie katika neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 16, tasoma kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 30. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 16, tasoma mstari wa 4 mpaka wa 30. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 16, taanza kusoma kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 30. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme ameni kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: Ikawa baada ya hayo, Samsoni akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Na wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze Samsoni upate kujua asili ya nguvu zake nyingi. Mbembeleze Samsoni upate kujua asili ya nguvu zake nyingi, na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa. Nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi. Tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi, na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakapokuwa dhaifu. Nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Ndipo wakuu wa makuhani wakamwendea wakamletea kamba mbichi 7 zilizosokotwa, naye akamfunga nazo. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimuotea. Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Ndipo Samsoni akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatikavyo au ukatavyo ukiguswa na moto. Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana. Delila akamwambia Samsoni, tazama, umenidhihaki na umeniambia uongo. Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa na kitu gani? Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hapo ndipo nitakapokuwa dhaifu, nami nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Basi Delila akatoa kamba mpya akamfunga nazo, akamwambia, Wafilisti wanakujia. Samsoni na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani. Naye akazikata akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi. Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo. Niambie sasa, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, ukivifuma hivi vishungi 7 vya nywele za kichwa changu katika mtande wa nguo. Basi akazifunga kwa msumari. Akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Naye akaamka usingizini, akang'oa ule msumari na ule mtende. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako, asili ya nguvu zako nyingi.
Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo akamwambia yote aliyokuwa nayo moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona hayo, alipoona ya kuwa amemwambia yote aliyokuwa nayo moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyokuwa nayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamuita mtu, akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakampeleka, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Na hao watu walipomuona wakamhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu aliyeiharibu nchi tena na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo. Basi wakamuita Samsoni atoke gerezani acheze mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwamo humo. Na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake, waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza. Samsoni akamuita Bwana akasema, Ee Bwana Mungu, nikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, Ee Mungu, nipate kujilipizia kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili katikati, nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea, moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife pamoja na Wafilisti, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hao wakuu wa watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu waliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Basi wale watu waliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa ni wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Amen. Tutulie tuombe. Mungu uliye mtakatifu, Jehova Mfalme, jina lako litukuzwe. Tazama mbingu za mbingu zimejawa na utukufu wako. Na asante kwa ajili ya jioni ya leo. Mungu unayetupenda, unayetuwazia mawazo ya amani, nami ninakusihi upende kusema na kanisa lako jioni ya leo, watu wote dunia nzima wanaokusikia mahali mahali, ulitume neno lako lisikurudie bure.
Nasi tunazivunja kazi na hila zote za adui na manguvu yote ya kuzimu na maroho yote ya uharibifu. Tunavunja laana za kila namna, roho ya bumbuazi na wazimu na ujinga. Tunang'oa mapando yote ya kipepo na hekima yote ya kuzimu. Chochote kile ambacho adui alikipanda, tunang'oa hayo mapando na maroho ya uharibifu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, sema na kanisa lako waziwazi, utubarikie Mungu Mwenyezi sasa na milele, kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, tunaendelea na somo letu zuri la baraka ambalo pia tumekuwa nalo tangu jana, tunapozungumza juu ya reposition yourself, reposition yourself, reprogram your mind. Na tunazungumza juu ya from past to peace, rudia Jerusalemu yako. Jana tumeangalia mambo kadha wa kadha ya kwamba kuna wakati ambao unaweza ukawa umefanya mistake fulani katika maisha yako, lakini haimaanishi ya kwamba mistake ambayo umeifanya imekuondoa kabisa kwenye lile kusudi ambalo Mungu anakusudia kwenye maisha yako. Tunamkumbuka Petro aliyemkana Yesu mara tatu, lakini Mungu alimpa nafasi na ya kumrudisha tena mahali ambako alipaswa kuwa, na baadaye akawa mtumishi wa Mungu, akawa mtume, akawa askofu wa kwanza ambaye Yesu alimwachia kanisa, na lakini alimkana Yesu mara tatu. Kwa hiyo wakati mwingine mistake ambazo zinaweza zikatokea maishani haimaanishi kwamba ni mwisho wa ile huduma ambayo Mungu. Haleluya. Aona hii iko vizuri zaidi. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Na Biblia inasema juu ya nafasi ya Petro ambaye alikuwa ameipoteza, lakini kwa neema ya Mungu aliweza kuiona na akaipata tena. Na mimi najua Mungu anatupa nafasi katika maisha yetu kila mara. Haleluya. Mungu anatupa nafasi mpya tena katika maisha yetu kila mara tunaporejea kwake na tunapoamua kwa dhati kwenye life changing process, tunapoamua kubadilika. Haijalishi mistakes ambazo wakati mwingine tumezifanya, lakini Mungu wetu ni Mungu wa nafasi ya pili. Hebu punga mkono wako pamoja nami tena. Haleluya. Na wakati huu jioni ya leo, kwa neema ya Mungu tunataka kuzungumza mambo machache hapa. Tunataka kuzungumza juu ya siri za kimesia, siri za kimesia. Na kwenye lugha yetu ya kitheolojia tunazungumza juu ya messianic secret, messianic secret, siri za kimesia, messianic secret. Na tunapozungumza juu ya reposition yourself, tunaangalia juu ya title ndogo ambayo tutaizungumza pale katika masomo haya tuliyosoma, zile nywele zikaota tena, zile nywele zikaota tena, reposition yourself, zile nywele za Samsoni zikaota tena, zile nywele zikaota tena. Lakini deeply discussion au mazungumzo yetu ya jioni ya leo na mjadala wetu mkubwa, tutazungumza juu ya siri za kimesia. Na ukumbuke tunazungumza juu ya from past to peace, from past to peace, namna gani unaweza ukabadilisha maisha yako ya zamani na kwenda kwenye amani yako. Moja ya mambo ambayo tunadiskasi hapa kwa kina ni pamoja na how to becoming a better you. Na nimesema you have to become a better you. How to become a better you? You have to understand, you have to know About messianic secret. Lazima ujue juu ya siri za kimesia katika maisha yako. Hauwezi kuwa better you, hauwezi kuwa bora, hauwezi kuwa wewe aliye bora, hauwezi kuwa wewe aliye bora kama hautajua juu ya siri za kimesia. Na ni muhimu sana kufahamu juu ya messianic secret. Na kuna mambo ya msingi ambayo ni sheria, ni mambo ya asili, ni sheria za asili za maisha, ni life principle ambazo hauwezi kuzikataa na hauwezi kuishi kinyume chake. Ni vitu vidogo lakini vina nguvu kubwa sana. Kwa hiyo how to become a better you, tunataka kuangalia juu ya nafasi ya messianic secret katika maisha yako. Haleluya. Punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie tena Bwana makofi ya shangwe. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, tunapozungumza juu ya messianic secret au siri za kimesia, tuna maana kubwa sana katika theolojia, lakini katika ujumla wa maisha ya mwanadamu. Mwanadamu ana maisha yanayofungwa na siri. Siri ina maana kubwa katika maisha ya mwanadamu. Lakini unfortunately, kadiri maendeleo yalivyo sasa, siri hazipo tena kwa kiwango hicho. Lakini pengine nitaongelea tu umuhimu wa siri kwenye maisha yako. How to become a better you. Secret. Siri ni ya muhimu sana. Na kwenye maisha ya mwanadamu amezungukwa na sehemu ya siri. Sasa nitaongea hapa na naomba mniwie radhi, sio nia yangu kuongea vibaya publicly, lakini ni nia yangu tu kuzungumza kadiri ambavyo nafikiri ni lugha itakayoweza kukusaidia. Narudia tena kusema, mahali ambako mtu anaweza kuishi duniani na sheria ya uumbaji na sheria ya asili inategemeana sana na siri. Na ndiyo maana Mungu yupo, lakini yuko sirini, haonekani. Ungeweza kuamka asubuhi ukaenda Manzese kumuona, hayupo. Ni siri. Tunaabudu, tunafunga siku 40, tunatoa sadaka, tunasema Mungu yuko hapa, yupo pamoja nasi, lakini hatumuoni. Siri. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haonekani. Siri. Lakini tuna mambo ambayo yametuzunguka katika maisha yetu ya kawaida. Na hapa nazungumza juu ya messianic secret, the power of secret, nguvu ya siri. Mwanadamu, narudia tena kusema, asili yake ya uumbaji inategemea siri. Kila mtu alivyo hapa ana sehemu yake ya siri ambayo huwezi kuiona kirahisi. Halo? Ndio. Ni mwili mmoja wenye macho na mikono na kucha na nywele na miguu na kila kitu, lakini kuna sehemu ya siri na imefichwa na huyo mtu. Akianza kubeba nguo, akavua nguo, akaonyesha sehemu zake za siri, huyo mgonjwa chizi haraka sana psychiatric ya Muhimbili inamuhusu, kama sio Mirembe hospitali. Sehemu ya siri. Siri ni kanuni ya maisha na ipo katika ujumla wa maisha ya mwanadamu. Kila ofisi ina secretary. Secretary ni cheo au position ya mtu anayefanya kazi katika ofisi fulani. Na secretary linatokana na neno secret, ndio secretary, lakini kwa kweli linatokana na neno secret. Na kwa nini secret? Ni kwa sababu kila ofisi ina Sehemu yake ya siri. Kuna mafaili ya siri, kuna barua za siri, kuna hukumu za siri. Siri. Na huyu secretary anafanya kazi kwenye ofisi ya bosi au mkurugenzi au waziri au bishop au mchungaji au padri, popote secretary anakokaa, kazi yake ni kutunza siri. Kwa hiyo ukikuta secretary mbea anayeona barua ya siri na ameichapa yeye mwenyewe kwenye kompyuta, anampelekea bosi kwenda kusain, halafu anaenda kunongoneza, unajua barua yako nimeiona na nililazimishwa tu kuandika, mpendwa, tuendelee kuomba. Huyo hafai hata kama amejazwa Roho Mtakatifu. Punga mkono wako pamoja nami. Yaani hata kama ananena kwa lugha, huyo hafai, kwa sababu cheo chake ni secretary na kazi yake ni kutunza siri. Na akishafanya mambo kama hayo, hafai kuwa secretary tena. Hafai kuwa secretary tena kwa sababu ya mambo ya siri. Kwa hiyo kila ofisi na mafaili ya siri, na hata wewe kwenye ofisi yako na mafaili ya siri na taarifa za siri. Ndio maisha ya mwanadamu. Bila sivyo hakuna ubinadamu hata kidogo. Lakini pia kila sekta ya umma na maongozi yoyote yale yana viapo vya siri, viapo vya kulinda siri. Mimi nafurahia sana viapo vinavyosimamiwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo mara nyingine rais anaapa, baraza la mawaziri wanaapa, na wabunge pia wanaapa. Na mara nyingi wanasema tutazitunza siri kwa namna yoyote ile, sintatoa siri ya baraza la mawaziri. Lazima uwape kwa namna yoyote ile, sitatoa siri ya baraza la mawaziri. Kwa namna yoyote ile sitatoa siri ya vikao vya bunge pengine. Kwa namna yoyote ile sitatoa siri za maongozi ya serikali. Kwa hiyo ili watu watawalike, ili maisha yawepo, ili maisha yaendelee, yanahitaji siri. Na hapa nazungumza juu ya Messianic secret, reposition yourself. Wachungaji na mapadri na maaskofu wana dhamana kubwa ya siri. Na sisi tumeapa wakati wa kuweka nadhiri za kichungaji kutokutoa siri za watu wanaokuja kwa maungamo ya siri katika ofisi za kichungaji na katika utunzaji wa kichungaji. Kwa hiyo huwezi kukuta mchungaji ameongea na wewe ofisini, kesho ukamkuta yuko kwenye mimbara anazungumza. Huyo sio mchungaji aliyesoma, aliyeapizwa, mwenye kiapo. Hapana. Mtu aliye na nadhiri ya kutunza kiapo hawezi kusimama na kushuhudia siri za watu hadharani. Lakini wasiokuwa na kiapo, wasiokuwa na nadhiri, ukome kwenda kuungama kwao, utavikuta kwenye mtandao. Punga mkono wako pamoja. Nimesikia wengine wameumizwa hapa, sijui na watu gani walikwenda kwao wakazungumza mambo yao ya siri, kumbe ndio pesa ya kuuza kanisa. Na unaenda kwa siri, anasema na mke wa waziri alikuja kwangu, na yule mkuu wa majeshi, na yule fulani, na nani na nani, mimi ni mtumishi wa Bwana na wavuta watu wengi. Wewe ulienda kwa siri kama Nikodemo alivyokwenda kwa Yesu kwa siri, na habari yake utaikuta kwenye magazeti asubuhi yake. Hawa hawana nadhiri, hawana nadhiri ya kutunza siri za watu, hawawezi kutunza siri, hawana kiapo cha kutunza siri, kwa sababu ameinuka tu from nowhere. Leo alikuwa anauza genge la nyanya hapo, nyanya zikwenda vizuri, kesho amekuwa mchungaji, amejiita mwenyewe, kesho kutwa amekuwa askofu, amejiongezea na cheo sasa, mtume na nabii mkuu. Punga mkono wako pamoja nami. Alafu na wewe unaenda unaeleza mambo yako yote.
Na kesho unayakuta yako kwenye mitandao, na wakati mwingine wamekurekodi na kukurekodi, na moyo wako unavunjika na kudestroy, kama sio familia ni society nzima. Kuna mambo ya siri kwenye maisha ya mwanadamu, na mapadri na wachungaji kazi yao ni kukaa kupokea yale mambo ya siri. Hatusemi ukae na vitu vya siri kwenye moyo wako vikuue, hapana. Lakini ni mahali gani unakwenda kuzungumzia siri zako? Haleluya. Tulikuwa na wachungaji hapa zaidi ya 20 waliofanya kazi kwa mwezi mzima kwenye juma la Pastoral Care and Counseling, na watu walikuja zaidi ya watu 5,000 walihudumiwa hapa na yale mambo ya siri. Na mimi kwa nini nawaleta wachungaji kutoka mikoani na kutoka maeneo mbalimbali? Wakati mwingine inafaa sana kuliko hata wakati mwingine wale watu ambao wamewazoea pale pale, na wanakuja wanapata maungamo ya siri, na baada ya hapo hata yule mchungaji anaondoka. Kwa hiyo hata yule mtu aliyezungumza habari zake hawezi kujisikia vibaya, manake hafikiri. Na hii pia inanisaidia wakati mwingine pia hata wakati ambao ninatumika kama hivi, kwa sababu kuna wakati unaweza ukaja kanisani umegombana jana na mme wako au na mke wako nyumbani jana Jumamosi, Jumapili unakuja kanisani unakuta mahubiri ya Roho Mtakatifu yanazungumza habari za kule nyumbani kwako, na unasema mchungaji amejuaje? Je, wakati mwingine ikitokea hivyo na ukagundua kama nilishawahi kumwambia mchungaji jambo langu, unaweza ukajisikia vibaya. Ndio maana mara nyingi tunawaleta wageni kwa ajili ya kuimarisha hoja ile ile ya siri. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Sasa somo hili ni gumu sana, siwezi kulifundisha leo hata nikalimaliza, lakini nitajitahidi tu kwenda kwa haraka kidogo juu ya Messianic secret, siri za kimesia. Biblia inasema Samson alizaliwa, mama yake alikuwa tasa kwa muda mwingi. Baadaye Mungu akamuonekania, akamwambia habari ya unabii wa yeye kuzaa mtoto wa kiume na ambaye atakuwa mnadhiri. Akapewa sheria na kanuni za huyo mtoto. Mbingu zikamwambia yule mwanamke, mke wa Manoa, mtoto wako atazaliwa, ataamua taifa la Israeli na Wafilisti na Wamidiani, lakini wembe hautapita kichwani mwake, atakuwa mnadhiri tangu tumboni mwa mama yake, na atawaokoa Israeli na mkono wa Wafilisti. Na Biblia ninayosoma inaniambia, akamwambia atakuwa mnadhiri ambaye siri kubwa ya nguvu, asili ya nguvu yake itakuwa juu ya nywele zake. Kwa hiyo wembe usipite kwenye kichwa cha Samsoni daima, tangu anazaliwa mpaka atakapokufa. Nguvu yake ipo kwenye nywele zake. Biblia inasema mtoto akazaliwa, Samsoni akakua, akaongezeka. Ghafla akaanza kuwa mwamuzi juu ya taifa la Israeli, akawapiga Wafilisti. Mtu mmoja alikuwa na nguvu ya kupiga taifa lenye jeshi. Oh, ninampenda Mungu wangu, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kila mara napozungumza habari za Samson, ninamshangaa Mungu sana kwa ajili ya huyu mtu mmoja. Alipiga taifa, alipiga serikali, aliwapiga Wafilisti kwa muda wa miaka 20. Anapiga nchi, anapiga taifa lenye majeshi yote, mtu mmoja, lakini ana siri za nywele za kichwa chake. Biblia inasema baadaye Wafilisti wakamtafutia mwanamke kutoka usalama wa taifa, anaitwa Delila. Wakamtuma Delila aende kwa Samsoni. She was very beautiful. Na Samsoni akampokea yule mwanamke asijue ametoka usalama wa taifa na ni mpelelezi shushushu la hatari balaa. Na akakaa naye akamuuliza swali la wazi, sio la siri. Samsoni, nimekaa na wewe. Hawakuwa yeye hata kuzaa, hawana hata mtoto. Lakini akamwambia, nimekaa na wewe, nataka uniambie asili ya nguvu zako, siri ya asili ya nguvu zako na ni namna gani unavyoweza kufungwa ili uteswe. Hivi mtu akikwambia hivyo, una tena haja ya kuendelea kuzungumza naye kwamba ufungwe ili uteswe, alafu unaendelea kudiscuss na mtu kama huyo? Lakini nataka nikwambie, wanaume hawana ujanja kwa mwanamke yote. Yaani pamoja na ndevu zenu mkae tu. Hallelujah. Yaani hakuna ujanja. Hamna ujanja. Yaani hicho ndicho kinachonishangaza duniani. Namna ambavyo wanawake they are so powerful kwa waume zao. Yaani ninashangaa. Na nikiona mama ambaye analalamika anasema, sijui mume wangu ananisumbua. Reposition yourself, my dear. Reposition yourself. Wewe unaweza kushangaa mtu anamwambia ufanywe nini ufungwe ili uteswe. Alafu na lenyewe limekaa tu, unajua my dear, ukinifunga mimi na ningekimbia wangekuja kunikamatia marangu. Yaani nyie mngenikuta imo. Lakini anakaa kwa discussion. How can you discuss na mtu ambaye anakutafutia kukufunga uteswe? How? Unaanzia discussion wapi? Lakini nataka nikwambie hakuna mwanaume aliye na ujanja kwa mke wake. Na ukimwona mwanamke ambaye analalamika juu ya mume wake, hajitambui, aje darasani aweze kujielewa na ajitambue sawa sawa, ajijui. Ukijijua sawa sawa hautakuwa kama ulivyo. Oh, amtaki. Sema mchungaji wewe huyajui tu. Lakini huyu mtu akasema ufanywe nini uteswe ili upate kuteswa? Ufungwe na kitu gani? Akamwambia mara ya kwanza nifungeni kwa kamba, sijui mpya ambazo hazijawahi kufunga mtu bado. Akamfunga ndani. Yule mwanamke ana chumba cha siri, anaishi na wavizi yao, kuna usalama wa taifa, wanakaa darini, anawasongea ugali, anawapikia, wako rede kwa ajili ya zali yoyote itakayotokea. Wako wamemsurround, wamemzingira Samsoni katika upelelezi wa hali ya juu, na yeye hana habari kwamba anapelelezwa, na kinachotafutwa hapo ni siri. Haleluya. Biblia inasema mara ya kwanza walipomfunga na hizo kamba, wakamshtua, wakamwambia Samsoni, amka, Wafilisti wanakujia. Delila anamwambia hivyo. Ndipo Biblia inasema akazikata zile kamba kama uzi wa pamba, uzi wa pamba unapoguswa na moto, yani ilikatika sha. Ile mama akasema, ebo, hii ni habari gani? Akaamka, na wale wapelelezi waviziaji wakabana nyuma ya mlango. Samsoni hakuelewa. Akakaa tena akambembeleza mara ya pili na mara ya tatu. Mara ya pili akazikata kamba ambazo hazijafungwa mtu yoyote bado akazikata. Mara ya tatu akamwambia ziweke tena hivi vishungi vya nywele, uzifunge kwa mikatale na tena uzigongomeze kwa misumari. Na akafanya hivyo. Biblia inasema mara hii alipomshtua akang'oa na ile mikatale. Yule mwanamke akasema no, mara tatu, 3 times. Lakini nimependa neno linasema basi hiyo asili ya nguvu haikujulikana. Hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana. Hiyo asili ya nguvu haikujulikana. Biblia ninayosoma inaniambia mwanamke akamlaza kwenye mapaja sasa, eneo la muhimu. Akamlaza hapo taratibu, akambembeleza. Akamwambia, juisi nimekutengenezea, kuku wa kienyeji, nimehangaika na wewe, haunipendi. Na hakuna neno baya kama mwanaume alioa akasikia mke wake anamwambia haunipendi. Yaani hiyo ni balaa kubwa sana. Maanake Biblia imesema enyi waume wapendeni wake zenu. Kisha ni mtu anakuambia unipendi, ameshavunja ndoa, amechukua talaka siku nyingi. Kwa hiyo akamwambia haunipendi. Na unawezaje kusema kwamba unanipenda kama una siri ambazo umenificha kwenye moyo wako? Mara tatu umenidanganya, umeniambia uongo, na huku unaniambia ninakupenda. Mimi sioni kama unanipenda Samson. Zaidi sana unanipotezea muda wangu.
Akina mama wanajua kusema wanapotezewa muda wao. Unanipotezea muda wangu kila mara, unaniambia maneno ya uongo, mara umechelewa kazini, unanipotezea muda. Samsoni akaona huyu jamaa anaweza kuondoka nini? Sijui kama alikuwa na tabia za Kikuria, manake Mkuria na mwanamke mweupe ni shughuli kweli kweli. I don't know. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haya, akamwambia Samsoni, unawezaje kuniambia kwamba unanipenda na wewe hauna mpango wa kuniambia ukweli wa moyo wako? Akamsumbua katika jambo hilo. Moyo wa Samsoni, Biblia inasema ukaugua kiwango cha kufa. Kero ya kiwango cha kufa. Najua sina mpango wa kufundisha juu ya ndoa, maana hata ndoa yenyewe ilikuwa ya kitapeli ya kuviziana tu. Hello, hapa hamna ndoa, ilikuwa ni kuviziana tu. Lakini nataka kuzungumza hapa, nataka kusema namna ambavyo pia moyo wa mwanaume unaweza ukasumbuliwa kiasi cha kufa. Kiasi cha kufa. Lakini kwa nini unasumbuliwa kiasi cha kufa? Ni siri iliyoko ndani inahitajika itolewe. Biblia ninayosoma inaniambia huyo mwanamke akamng'ang'ania Samsoni, akamwambia hauwezi kuniambia unanipenda, haiwezekani kwa kiwango hiki ambacho umenitapeli. Mimi sio wa hivyo, nitaondoka kwetu. Hata hivyo kuna watu wengine tu bado wananitafuta mpaka sasa hivi wananifuatilia kwa taarifa yako. Samsoni akaona sio, si ndio? Akaanza kutoa siri, akazungumza jambo la moyo wake, akamwambia mimi ni mnadhiri wa Mungu tokea kuzaliwa kwangu, wembe haujawahi kupita kichwani pangu. Kwa hivyo nikitaka niwe kama wanadamu wengine, nataka kuishi general life, na hizo nywele zinyolewe kwa wembe, na nikishanyolewa habari yangu imekwisha. Jamani, msitutie majaribuni, mtuokoe na yule mwovu wa mama. Haleluya. Biblia inasema yule mama akaenda akawaambia wale wapelelezi wa usalama wa taifa wako ndani, waviziaji, akamwambia ameniambia mambo yake yote, don't worry about anything today. Huyo Samsoni habari yake imeisha. Biblia ninayosoma inaniambia akawaita kwa haraka, akaambia njoni, maana ameniambia mambo yake yote. Wakachukua wembe kwanza, akambembeleza mikono ya mwanamke tu, akambembeleza kama ina nusu kaputi ya Muhimbili, usingizi man wa hatari. Wakamnyoa, hana habari, amelala. Baada ya hapo akaamshwa. Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akafikiri kwamba ataamka kama jana kama juzi. Siri ilipoondoka na nguvu yake iliondoka. Punga mkono wako pamoja nami. Na mimi nazungumza juu ya Messianic secret. Mabibi na mabwana walikuja, walimfunga Samsoni, walimtoboa macho, wakampeleka mpaka Gaza. Akaondolewa pale alipokuwa, wakampeleka mpaka Gaza, na kule Gaza wakamfunga gerezani kwa vifungo vya shaba, na akaanza kusaga ngano ya magereza kwa maguvu aliyokuwa nayo. Biblia ninayosoma inaniambia akakaa kwenye hayo magereza mpaka siku walipokuwa na sherehe, na walipokuwa na sherehe wakawa wanamtukuza Mungu wao Dagoni, sanamu yao walioiabudu hao Wafilisti, wakisema huyo Mungu ndiye ambaye ametusaidia tukampata adui yetu na mtesi wetu Samsoni. Kwa hivyo wakasema hatuwezi kushangilia bila kumuita Samsoni aje acheze mbele zetu. Kwa hiyo akaitwa, akaanza kucheza mbele zao. Na tutaka kuzungumza hapa ni nguvu ya siri, namna ambavyo kwa miaka zaidi ya 15 hivi au zaidi ya miaka 18 hivi alikuwa anawapiga Wafilisti. Mtu mmoja amelipiga taifa lenye majeshi, lenye wapelelezi, na aliweza kupigana kwa sababu ya kutunza siri. Na namna ambavyo alipotoa siri, watu wachache akiwepo mwanamke alimfunga, na wakamfunga kwa vifungo vya shaba na wakatoboa macho yake. Nazungumza juu ya Messianic secret. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe tena. Haleluya. Mabibi na mabwana, kama nilivyosema, Messianic Secret au siri za kimesia ni theolojia pana ambayo wala siwezi kuizungumza yote nikaimaliza kwa haraka, lakini pengine nitazungumza mambo machache. Asili ya nguvu ya Samsoni na nguvu yake ambaye ni mtu mmoja aliyolipiga taifa na kwa muda mrefu akaisumbua na kulitabisha taifa la Wafilisti. Nguvu yake ilikuwa katika siri. Ndani ya siri kuna nguvu ya utendaji. Na kuna kitu cha tofauti hapa ambacho nakiona, namna ambavyo public kwenye mass kuna nguvu. Jambo likijulikana kwenye public kuna nguvu ya kudestroy. Hata Yesu alikuwa akiwahudumia watu, aliwaonya wanafunzi wake, msiende mkamwambia mtu umepona, nenda nyumbani, usiseme. Na sisi wa theolojia tumesoma juu ya Messianic secret sana sana, juu ya Messianic secret sana, namna ambavyo Yesu alikuwa anaishi kwa siri, akiwakataza wanafunzi wake, nimewaambia haya lakini msiende kusema. Mara nyingine alijitenga kwenye faragha, akazungumza nao habari ya siri ya ufalme wa Mungu, ambayo mchungaji Kalipi ameongea na kufundisha juu ya siri za ufalme. Na hili ndio tafsiri. Ala, kumbe ninaenda huko huko, kumbe bwana mchungaji Kalipi, we are so much connected, you know. Hallelujah. Siri za kifalme. Hata mimi sikujua kama nafika huko, lakini nimeshafika. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Asubuhi mchungaji alifungua sana kwa ufunuo mkubwa juu ya siri za kifalme. Na hizi ndio Messianic secret. Akazungumza na wanafunzi kwenye faragha, akawaambia, mambo ninayowaambia ninyi siwezi kuambia watu wengine, lakini ninyi nawaambia kwa waziwazi, wengine nazungumza nao kwa siri. Kwa sababu once mass inapojua jambo linapokuwa kwenye publicly, kuna asili ya nguvu inayopungua katika utendaji wa jambo fulani. Taenda taratibu, utanielewa tu. Na even Jesus himself alijitenga, alienda mlimani usiku. Katika wanafunzi 12 alitenga watatu ambao alikuwa anazungumza nao mambo ya siri zaidi ambayo Yuda asingeweza kujua na wengine hawakuweza kujua. Alitunza kitu kinachoitwa Messianic secret. Don't talk anything. Sio lazima umwambie kila mtu jambo loko kwenye moyo wako. Lakini kama kwenye nafasi ya moyo wako hauna jambo la siri, ninakuonea wasiwasi mkubwa sana. Bila shaka umekutana na Delila na watakunyoa tu. Yesu akawachukua wanafunzi wachache. Kuna wakati mwingine alikwenda kufufua wafu, na alipokwenda kwa yule binti ya Yairo akawatoa wengine nje, isipokuwa alibaki na Simeon Petro pamoja na Yakobo na Yohana. Akakaa nao pale watatu ambao wanaweza kujua siri za ufalme na namna ambavyo hawatamhoji. Wakati mwingine nilishawahi kufundisha nikasema, kama una jambo la kwako la siri, uwe na watu ambao wanajua siri ya nguvu ulionayo, na wakati mwingine watu wanaonia mamoja pamoja nawe. Usiende na mtu mahali ambako unafika anaanza kukuuliza, Yesu, umewatoa hawa watu nje, alafu umewaambia mtoto amelala, wenyewe wametoka hapa wanacheka. Are you sure kwamba unaweza kumfufua huyu au tusije tukapigwa mawe hapa? Uende na watu ambao they know kwamba unaweza kufanya, na hata walipotoka nje wale wengine watatu walijua siri ya Yesu, wakakaa pale pembeni wakasema huyu atafufuka tu kwa vyovyote vile. Uwe na watu wachache ambao wanaweza kukutia moyo katika kazi kubwa ambayo unafanya na unaoweza kumpigie Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Kinachonishangaza na ambavyo sina maneno, ni mwalimu wa theolojia, ni mchungaji na mkufunzi mzuri, lakini elimu ninayoongea leo ni ya hali ya juu, na hata siwezi kushusha hiyo elimu huko iliko mpaka ikufikie kwa level unayojua. Lakini kinachonishangaza, mtu aliyepiga taifa kwa miaka 20, mwanamke alipomnyoa nywele Alishindwa kuamka hapo chini, akakamatwa na watu wachache, akatobolewa macho na akafungwa na vifungo vya shaba. Sasa nachotaka kuzungumza hapa ni kitu gani? Nachotaka kuzungumza hapa nasema namna ambavyo tumepoteza baadhi ya vitu vingi tu kwa sababu ya kuzungumza, lakini pia kwa sababu ya kukosa wakati mwingine siri kwenye maisha yetu. Umemwamini kila mtu, umemweleza kila mtu mambo ambayo unategemea kufanya, mipango yako. Si kwamba usieleze, lakini unamweleza nani? Manoa na mama yake Samsoni alikuwa na mama na baba, walikuwa wanajua juu ya hii siri. They can discuss each other. Sikwambii kwamba uwe kama mchawi huwezi kuongea na mtu. No. Samsoni alikuwa na baba na mama ambao walikuwa wanajua asili ya nguvu yake ni kwamba wembe usipite kwenye kichwa chake. Na kila mara yule mama alikuwa anamwambia mwanawe, ukumbuke usije ukasahau ukanyoa nywele zako. Kila mara alikuwa anamwambia. Kwa hiyo si kwamba usiwe na mtu, na of course hauwezi kuishi bila mtu yoyote kujua, lakini lazima ujue, uwe na personal space. Ni nani unazungumza naye nini, wapi, kwa habari gani? Punga mkono wako pamoja nami. Najua wengi mmeshazungumza mno, jambo halijatokea, umeshapiga picha, umeshatuma kwenye WhatsApp. Hey, Mungu wa Israeli. Yaani halijatokea, ni information tu. Yaani umechumbiwa, huyo mchumba hata hajafika nyumbani. Wa self. Mtajiju tena umeweka kwenye nini hizi pale status. Umeshaweka kwenye status, mliosema hayawi hayawi ndio yashakuwa mtajiju. Kesho kutwa yake unasikia nimekosa amani. Ni sentensi ndogo tu, nimekosa amani. Ndugu, tuendelee kuomba. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, amani haijaja ndugu bado. Na ya kwako nayo imeondoka. Siku hizi hauendi tena saluni, hautumii perfume, ushakuwa bibi kizee kikongwe. Umefungwa na vifungo vya chuma, unasaga ngano. Upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu inua mkono wako, mpigie Jehova makofi. Unaanza kaujenzi, unaanza kaujenzi, simu pa pa pa. Mungu ametuonekania, ndio kama hivyo muweze kuona msingi ndio huo hapo, mjumba unaoeleweka. Kesho yake umefukuzwa kazi, umepata balaa, ajali imetokea, nyumba imesimama, mambo hayaendi tena. Siwezi kueleza, nimewaambia, siwezi kueleza namna ambavyo siri za kimesia, namna ambavyo kama hazikutunzwa ndani ya mtu, uharibifu ni mkubwa kwa kiwango cha hali ya juu. Umeenda ubalozini kwa interview ya visa, haujapata hata visa yenyewe. Habari ndio jamani, naondoka, mwenye kupiga picha na mimi afanye haraka. Marekani ndio hiyo hapo. Lakini unafanya kitu, umeshafika ofisini, umekutana na watu wawili watatu, umeanza kuwaelezea mambo yako yote yote, hakuna hata mmoja umebakiza. Wanakujua kila kitu, umeeleza pale ofisini, kwenye familia. Ni nani unayemweleza? To whom? Nani unayezungumza naye? Hebu punga mkono wako pamoja nami. Najua injili ya taratibu, lakini inaingia kabisa kama sindano ya Kristapen, na mimi naishindilia na dawa yote ingie. Kuna namna ambavyo naenda kirahisi hapa. Punga mkono wako, haleluya. Leo niko kijaji zaidi, niko black hapa, nanyonga mtu. Nanyonga yule Adamu wa kale aliyeko ndani yako, atoke, Adamu mpya azaliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo namna ambavyo iliweza kuleta madhara kwa Samson, I can't talk. Siwezi kuzungumza, labda Kalipi ataongea kesho asubuhi siri za ufalme. I don't know.
Lakini nataka nikwambie namna ilivyobadilisha life ya Samson ghafla, mpaka macho hana, vifungo vya shaba, kusaga ngano kwenye gereza, kwa sababu tu alizungumza wazi mambo ya siri ya moyo wake, akaeleza a very wrong person, na wale wakajua. Na once tu walivyojua automatic, ambavyo nimekuambia siwezi kueleza hata mimi. Yaani ni elimu ambayo you can't talk, you can't explain. Automatically namna hiyo nguvu ilivyoyeyuka ndani ya Samsoni, mimi nashangaa. Lakini ndoto ngapi zimeyeyuka kwenye maisha yako? Maono mangapi yameyeyuka kwenye maisha yako? Mipango mingapi ambayo imeyeyuka maishani mwako kwa kuzungumza na watu ambao wakati mwingine sio sahihi kwenye maisha yako? Mimi ni mchungaji, nafanya kazi kanisani, na kila siku lazima utangaze hapa matangazo, washarika waelewe kinachoendelea, ujenzi wa nyumba, msingi tunachimba, tuna shughuli. Kama tungekuwa hatuna matangazo tungefanya wonders. Anyway, sileti dini mpya, lakini nataka nikuambie namna tunavyosukuma kufanya jambo kwenye mass. Kama, na ndio maana unaweza ukajenga jengo miaka haliishi kwa sababu ya public mass. Wengine wanakuja na mimacho yao ina ugoro, wengine wanakuja na mimacho yao michawi, jana walishinda kwenye makaburi na wanakuja wanakodolea mimacho. Wengine wanakuja na miroho ya ajabu ajabu. Lakini ahimidiwe Bwana, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu limejengwa kanisa, na milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Pigie tena Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Lakini hatuna namna, lazima tuseme. Sasa nataka kuzungumza juu ya mambo machache hapa ambayo nimeona kwenye Biblia juu ya Messianic secret, juu ya siri za kimesia. Ninajua juu ya Ibrahim na siri ya kumtoa mtoto wake Isaka alipoamka kwenye kitanda kimoja na Sara, lakini hakumwambia Sara ya kwamba anaenda kumtoa mtoto kafara. Akaenda mpaka mlima Moria, alienda na vijana akawaacha njiani, akaenda na mtoto peke yake, na mtoto akamuuliza, baba, moto upo, kisu kipo, kuni zipo, mwana-kondoo yuko wapi? Bado Ibrahim akatake messianic secret, akamwambia God will provide himself, my son, let us go. Acha tuende, Mungu atatoa mwanakondoo kwa hiyo sadaka. Unaonaje angeanza kumbembeleza, my son, usiogope, nikifika pale nitakufunga na kamba, nitakupiga mtama. Mama yako alikuzaa na umri wa miaka 90, alikuwa hana tena maziwa, alikuwa ameshanyooka kabisa kama malapa, na mimi mwenyewe nilikuzaa na miaka 100. Wewe ni mtoto wa agano, nikifika pale nikianza kukuchinja usinisumbue mwanangu, wewe ni wa kuchinja tu, Mungu ameniambia nikakutoe sadaka. Wewe ndio ungekutana na kijana wa miaka 15 anavuka milima na mabonde, anapiga somersault, alafu na mzee wa miaka 100 na ngapi anatetemeka. Kama wangeonana hapo katikati, sadaka ingetimua mbio. Sadaka ingetimua mbio, na hakuna cha baraka za Ibrahimu mpaka anavyohubiri hapa leo. Sadaka imekata kamba, buzi limekata kamba. Unafanya mchezo nini? Na sijui kama ulishaonaga ng'ombe aliyekata kamba machinjioni, hapigi, anang'ata. Yaani ng'ombe akitoka kwenye machinjio pale kwenye damu, akabahatika kutoka, akakutana na wewe, anang'ata vibaya ng'ang. Na aking'ata ule mdomo wa ng'ombe hivi, anaondoka na kilo 3 kwenye mwili wako ya nyama. Kwa taarifa yako, ukipita karibu na bucha, wewe unaangalia nyuma. Karibu na machinjio, kweli nawaambia serious. Ukipita karibu na machinjio ni eneo la hatari. Hasa wale wanaokaa machinjio ya ile Kimara pale, haina hata ukuta. Ukipita pale uwe unaangalia nyuma kila mara, kwa sababu ng'ombe akichomoka pale kwenye machinjio hapigi, anang'ata. Kuna mmoja aling'ata mpaka gari pale akakwangua gata gari vibaya mno, akang'oa na kila kitu na mapaipu yote, anang'ata vibaya mno kama msumeno. Sasa ndio utakwenda kumwambia mwanangu, ukifika pale na kisu hiki hapo, we! Angemsubiri, lakini angemwambia huyu manka Sara, very tough woman, manka, namwambia naenda kuchinja huyu mtoto kesho, Oh, nkyo kindumi. Oh, kiboki andesi. Yaani angechukua mndo Ibrahimu angecharangwa vibaya mno. Mwanamke amezaa mtoto uzeeni, unamjia unamwambia Bwana Mungu asema rika pasi. Haleluya. Bwana amesema tushirikishane mama, na ndoa yangu ninaipenda, acha nikushirikishe jambo. Wewe kuna mpaka wa kushirikishana. Nashirikisha kila jambo, subutu. Nakwambia angemwambia wewe ni kwa sababu una Ishmaeli na umezaa na huyo mwanamke mwingine awara yako, na mmepanga mniulie mtoto ili wakwako abaki. Yaani nakwambia hiyo varangati ungejua kwamba Sara bado hajazeeka, ni kijana wa miaka 15. Namna ambavyo angetupa vichwa kama nyoka. Hiyo ushapigwa na mwanamke. Wanapiga vibaya. Wanaume tunataka tu kuanzisha chama chetu siku za jirani. Waacha mchezo. Hello, hebu punga mkono wako pamoja nami. Hiyo vurugu yake ni vurugu ya balaa. Lakini Ibrahimu akamwambia mama ulale, my sweet, please have a very nice dream. Kamfunika vizuri pale kitandani na huku ameshachonga, ameshanoa visu vyake. Ulale mama, ulale mama, ulale dia. Haleluya. Akili kumkichwa. Messianic secret. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Na kama kuna baraka za Ibrahim, mtu ambaye anasema anarithi baraka za Ibrahim, anarithi baraka za Ibrahimu ambazo asili yake ni siri ya Ibrahim. Aliamka kwenye kitanda kimoja na hakusema anakokwenda. Are we together? Punga mkono wako pamoja nami. My God, muda wangu unaisha. Lakini pia nazungumza juu ya Ibrahim alipoenda Egypt wakati wa njaa, na ameenda na Sara two times. Mara ya kwanza Egypt, mara ya pili kwa mfalme Gerari. Na Biblia inasema alipoenda mke wake alikuwa so beautiful. Na alipofika akatunza siri, akamwambia Sara, tunza na wewe siri, ukifika sema mimi ni kaka yako na sio mume wako, manake wataniua mimi watakapojua mimi ni mume wako kwa sababu ya uzuri ulionao. Na yule mama ni mama wa ajabu mwenye heshima, akamwambia mume wake, usijali, nitasema mimi ni dada yako tena na nyang'anyana ziwa na mdogo wako wa pili. Alipofika akasema mimi ni dada yake. Na kwa kweli wale watu wakaenda mpaka kwa mfalme, mpaka Sara akachukuliwa akaenda kwenye nyumba ya kifalme akiaminika kwamba ni dada wa Ibrahim. Ibrahimu akabakia pale ananung'unika tu rohoni. Lakini ni mapito ya maisha. Kuna watu wanasema wamewahi kupita maisha, wakati kuna maisha magumu yanaweza kutokea kwenye maisha, kwenye nyakati za wanadamu, na yeye miongoni mwao, na akatunza siri akanyamaza. Tofauti mno wakati mwingine leo unaenda mahali na mume na mke, na wakati mwingine unasahau tu, haukunitambulisha, haukutambua uwepo wangu. Hebu punga mkono wako pamoja nami hapo, tuondoke hapo, siwezi kukaa hapo sana. Lakini two times wakatunza siri, na ile siri ya kusema huyu ni dada yangu ndiyo imesababisha taifa la Israeli liwepo leo. Nazungumza juu ya Messianic secret. Lakini si hivyo tu peke yake. Kulikuwa na fimbo ya Mlubna ya Yakobo aliyokuwa anaweka wakati wanakondoo na wanang'ombe wanakunywa maji. Mungu alimwambia atengeneze fimbo yenye milia, akaiweka ile fimbo yenye milia na fito zenye milia milia na marakaraka. Wakati wanyama wanapokwenda kunywa maji wanapata mimba na wanazaa strong, wanazaa marakaraka na madoadoa na milia milia. Laban hakujua hiyo siri. Sasa wewe nenda kamwambie Laban, unajua kule porini nina fito zangu nimeziweka. Yani, na hawa ndio walokole ambao kila kitu they talk, kila kitu wanazungumza tu. Laban na watoto wake walishangaa, ng'ombe wanazaliwa marakaraka na madoadoa na kila kitu. Hata wanawake wa Yakobo akina Sara, Raheli pamoja na Lea hawakuwahi kujua siri ya marakaraka na madoadoa. Punga mkono wako pamoja nami. Lakini waliona tu ng'ombe wanazaliwa strong, marakaraka, madoadoa, lakini siri ni fito zilizotengenezwa na ziko porini. Na Yakobo akabarikiwa akazaa taifa la Israeli. Washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya.
Lakini wapelelezi waliotoka na Musa na Yoshua walipoenda kuipeleleza nchi, walikutana na Rahabu kahaba, akatunza siri ya upelelezi wao, akawapokea, akawatunza siri. Kwa hiyo taifa la Israeli lipo kwa sababu ya siri ya Ibrahim na Yakobo. Lakini taifa la Israeli limemiliki nchi ya Israeli, wakaipata Kanani kwa sababu ya siri ya wapelelezi na kahaba Rahabu. Na Rahabu akapona, ndio Wapalestina walioko leo kwa sababu ya siri ya Rahabu. Wao ndio watu wa nyumba ya Rahabu waliobaki, ndio Wapalestina walioko pale, you know? Kwa hiyo walibaki kwa sababu ya siri. My God, my Lord. Sasa nataka kuzungumza hapa the power of secret, messianic secret, or the power of secret, namna ambavyo nguvu kubwa ya siri ipo. Naanza sasa kuja kwenye eneo ambalo utanielewa. Biblia inasema Samsoni akatobolewa macho, akasaga ngano, akafungwa kwa vipande, kwa vifungo vya shaba. Lakini cha ajabu zile nywele zikaota. Zilipoota wale wamesahau. My God, my Lord, reposition yourself. Reposition yourself. Wale wakasahau, walipokuwa hawana awareness, nguvu ikarudi pale pale. Sasa sijui hapa nafundisha au nahubiri, mtajua wenyewe. Lakini Biblia inasema zile nywele za Samsoni zikaanza kuota tena. Zilipoota ghafla nguvu ikamrudia. Wale wakatengeneza sherehe, wameshasahau kwamba asili yake ni nguvu ya nywele zake. Ama walijua ni zile walizozinyoa, baada ya hapo ndo tambiko limeisha. Mimi sikuelewa. Lakini zilipoota wakawa hawana awareness, hawajui tena ya kwamba zile nywele zimeota. Biblia inasema zilipoota wakamweka pale kama kwenye zile nguzo mbili za lile hekalu pale, na wakamweka pale, na watu 3,000 wako darini na wengine maelfu wako chini. Akacheza mbele yao, anacheza kwa madoido huku anasogelea nguzo. Akamwambia kijana mmoja, nisogeze mpaka mahali ambako hekalu hili na jengo la ghorofa hii linategemea hizo nguzo. Biblia inasema alipofika akamwambia Mungu, I'm here. I have to reposition myself. Nguvu yangu ambayo ilipotea, ninajua kwamba nimepoteza macho, nimefungwa na vifungo vya shaba, lakini leo I'm here to reposition myself. Narudisha ile nguvu ya kwanza mara hii tu, e Bwana, uwe pamoja nami. Biblia inasema akashika zile nguzo, akazisukuma zile nguzo mbili zikaanguka, na mara hii wale watu ambao aliwaua walikufa ni wengi kuliko wale ambao aliwahi kuwaua tangu wakati akiwa hai. My God, my Lord. Ndipo ninapokuomba, hebu watikise watu wawili watatu, waambie tena zile nywele zikaota. Waambie tena zile nywele zikaota. Mabibi na mabwana, ninasimama kwa dakika hizi chache, acha nihubiri maneno machache jioni ya leo ya kwamba reposition yourself. Zile nywele, yale uliyopoteza hayajapotea milele, bado yatarudi tena. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Nasema tena zile nywele zikaota. Baada ya kunyolewa bado zile nywele zikaota. Ninarudia madhabahuni pa Bwana, kama ishivyo Jehova, acha Mungu akupe nafasi ya pili kwenye maisha yako. Wako wapi washindi wanaosema nywele zinaota tena? Kama kuna watu waliofikiri ndio umeisha, ndio umeharibika, ndio umeumbuka, nywele zinaota tena. Hayayayayayaya. Nisaidie kupiga high five kwa watu wawili watatu, waambie nywele zinaota tena, nywele zinaota tena kwenye nyumba yako na kwenye ofisi na kwenye mamlaka Bwana aliyokupa, acha zikaote tena. Ukituona tunahubiri, si kwamba hatujajeruhiwa, nywele zimeota tena. Ukituona tumeokoka, si kwamba hatukuwahi kukosea, nywele zimeota. Haya ya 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 ya, nywele zimeota tena. Ukituona tunafanya biashara, si kwamba hatukuwahi kupata hasara, nywele. Hayo makofi hayatoshi, inua mkono wako, piga makofi ya shangwe. Haleluya!
Ukituona tuna amani kwenye ndoa, si kwamba hatukuwahi kugombana, lakini tuliwahi kugombana, ila ni nywele zimeota. Wako wapi washindi wanaosema zile nywele zikaota tena? Nisaidie kuwashindia na kuwapigia high five watu wanne watano. Toa unabii, sema zile nywele zikaota tena, zile nywele zikaota tena, zile nywele zikaota tena. Piga Yesu asikie. Haya ya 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 ya. Mchungaji Kalipi Kongo, nywele zinaota tena. Pigia Jehova makofi ya shangwe. Kwenye nyumba yako nywele zinaota tena. Kwenye kampuni yako pokea nywele zikaote tena. Kwenye maisha yako pokea nywele zikaote tena. Mara hii watesi wako watakuona ukiinuliwa. Mpigie Jehova makofi ya shangwe. Haleluya! Nywele zikaota tena. Walipokuwa wanajua ilimpunguza Samsoni nguvu, waliposahau nguvu zikarudi tena. Narudia kwenye madhabahu hii, haijalishi makosa yoyote ambayo umewahi kufanya na unayajua ya wazi, lakini nataka nikuambie, utanisaidia kuandikia watu wako wanne watano, wale wanaofuatilia maisha yako, waambie nywele zitaota tena kwa jina la Yesu. Nywele zitaota tena, nywele zitaota tena. Haleluya! Wako wapi washindi hapa wanaoweza kumpigia Jehova makofi ya shangwe, wanaosema nywele zitaota? Kuna wengine hapa mizimu imeua baba zenu, wengine mmekataliwa hata kabla hamjazaliwa, wengine wamekufa kwenye ukoo, hakuna watoto wa kiume, hakuna watoto wa kike. Mambo mengi yametokea kwenye familia, na wengine wanasema ataondoka kama baba yake. Mara hii nywele zimeota tena, nywele zimeota tena, hautabakia kama ulivyo. Hako wapi akina Samsoni hapa wanaosema nywele zimeota tena? Hayo makofi hayatoshi. Inua mkono wako, piga Yesu asikie, piga, piga, piga Yesu asikie. Haleluya! Natabiri ofisini kwako nywele zikaote tena. Natabiri kwenye duka lako faida tena. Nasema biashara tena. Nasema huduma tena. Nasema vipawa tena. Nasema karama tena. Nasema baraka tena. Nasema uzima tena. Oh, haleluya! Ninatamka waziwazi hivi leo, hautafia kwenye magereza. Vifungo vya shaba acha vikavunjike. Vifungo vya shaba vilivyofunga maisha yako acha vikavunjike. Pokea neema ya Bwana, pokea tena. Piga makofi Yesu asikie. Haleluya! Woo! Zile nywele zikaota tena. Na mimi nataka nikwambie, kuna watu ambao walikuwa wamekufuatilia mpaka wanacheza. Yaani uko kwenye maumivu, wao wanacheza. Wacheze sasa sana, lakini zile nywele zinaota. Zile nywele zinaota. Usifurahi sana adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Nitasimama tena. Haya ya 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 ya. Na mimi ninasema na usimame tena kwa jina la Yesu. Financially usimame tena kwa jina la Yesu. Economically usimame tena kwa damu ya Yesu. Financially usimame tena. Wako wapi wanaosema nasimama tena, nasimama tena, hata kama nilitenda dhambi nasimama tena, hata kama nilikosea ninasimama tena, hata kama nilipoteza ninasimama tena. Watikise watu wawili watatu hapo, waambie ninasimama tena, ninasimama tena, ninasimama tena, ninasimama tena. Zile nywele zikaota. Hallelujah. Wonderful. La ajabu ni kwamba zile nywele zilipoota, aliyofanya Samsoni yalikuwa makubwa kuliko yale ya kwanza. Na mimi nawaambia, usije ukasema nimekosea, sikuwahi kusoma vizuri, nimenyong'onyea juu ya haya.
Sasa utakayofanya ni makubwa kuliko yale ya kwanza. Sasa ni makubwa kuliko yale ya kwanza. Wako wapi watu wanaosema nafanya mambo makubwa? Wako wapi watu wa mambo makubwa hapa? Reposition yourself, reposition yourself, reposition yourself. You are going to do wonders. Unaenda kufanya mambo makubwa. Reposition yourself. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema I'm going to reposition myself? Haya, ya, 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 ya. Pigia Jehova makofi ya shangwe. Watikise watu wawili watatu, waambie reposition yourself, reposition yourself. You are going to doing wonder. Unaenda kufanya makubwa, a very great things. Mambo makubwa utayafanya kwenye maisha yako, mambo makubwa kwenye ukoo wako, mambo makubwa kwenye jamii yako, mambo makubwa. Wako wapi washindi hapa? Pigia Jehova, pigia Yesu asikie. Hallelujah. Reposition yourself, reposition yourself, reposition yourself. No matter the mistake you did already, reposition yourself. Piga makofi ya shangwe. Hallelujah. Haya, ya, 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 ya. Delila wako waliokunyoa na Wafilisti wako waliokunyoa na wale waliokutoboa macho wakatoboa maono yako, wale wale wataziona nguvu zako tena, wataziona nguvu zako tena. Wako wapi wanaosema na sasa nainuka kwa upya? Haya, ya, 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 ya. Reposition yourself. Once you reposition yourself, kuna kitu ambacho utafanya kikubwa. Haufanyi manyonge. Manyonge ni yale ya zamani, from past to peace. Haya yanayokuja, watu wote watakusaluti kwa jina la Yesu Kristo. I salute you in the name of Jesus. Washindi wangepiga makofi ya shangwe. Hallelujah. Reposition yourself, reposition yourself. Bado una nguvu ya kufanya, bado nywele zinaota, bado kuna nywele zinaota. Hayo makofi hayatoshi. Piga Yesu asikie. Nisaidie kuwatikisa watu wanne watano, waambie zile nywele zikaota, zile nywele zikaota, zile nywele zikaota, zile nywele zikaota. Ile nguvu ikarudia, ile neema ikarudia, ile baraka ikarudia, ile uwepo ikarudia, oh, ile nguvu ikarudia, baraka zikarudia. Na mimi ninatangaza baraka zikurudie, neema ikurudie, furaha ikurudie, ushindi ukurudie. Pigie Jehova makofi ya shangwe. Haleluya.
Kanisa, haleluya, haleluya. Nywele za Yusufu zilipoota alikuja kuibukia ikulu. Nywele za Yusufu walizomnyoa wakamuuza kwa Waishmaeli. Zilipoota ziliotea ikulu, wakaja kumuinamia wale wale ambao walizinyoa wa Bwana Yusufu. Nasi tunasema nywele zako zinaota tena katika jina la Yesu. Inasema kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa 42 mstari wa 10, na Bwana akaurejesha uteka wa Ayubu, akampa Ayubu mara mbili zaidi ya vile alivyokuwa navyo. Haijalishi vimepotea vingapi, haijalishi vimeondoka vingapi, lakini nywele zikiota ni double double, ni double double, ni double double. Bwana ataurejesha wa uteka wa Ayubu. Bwana ataurejesha wa uteka wa Ayubu. Hautafia kwenye hicho kitanda hapo hospitali. Nywele zitaota tena, hata kwenye huo ugonjwa nywele zitaota tena. Tutakuona tena ukitembea kwa miguu yako, hata katika hilo lililodharauliwa nywele zitaota tena kwa jina la Yesu Kristo. Tunaona uteka wa Ayubu ukigeuzwa, tunaona uteka wa Ayubu ukigeuzwa, tunaona uteka wa Ayubu ukigeuzwa. Yale ambayo ulishayakatia tamaa, yale ambayo kila mtu alishayakatia tamaa, lakini nywele zikiota hata watajua ilivyotokea. Kanisa, haleluya. Hebu gonga na jirani yako mwambie uteka unarudi, uteka wa Ayubu unageuzwa, uteka wa Ayubu unarudi, naye anakupa double double, naye anakupa double double. Kanisa, haleluya.
Kama Samsoni hakufia kwenye vifungo vya shaba vya Wafilisti,
Kama kufia kwenye vifungo vya Wafilisti na kusaga ngano ya Wafilisti, kama alirudi mara hii tena Bwana akamwonekania, hautafia kwenye kifungo cha shaba kwa jina la Yesu. Haufi kwenye kifungo cha shaba, haufi ukisaga ngano ya Wafilisti, haufi na aibu, utakufa na heshima na mlijipiza kisasi. Inua mkono wako, piga makofi ya shangwe. Hallelujah! Piga kelele, sema reposition. I reposition myself. I reposition myself. I reposition myself in the name of Jesus. Hallelujah. Nataka niombe na watu wachache jioni ya leo, wachache ambao wanasema, mchungaji, ni kama nilitobolewa macho, ni kama niko kwenye vifungo vya shaba vya Wafilisti, ni kama ninasaga ngano ya Wafilisti, lakini sasa acha nywele zangu zikaote kwa upya. Kuna mahali ulishawahi kufika kiroho, kiupako, kineema, kimaombi, kifedha, kiuchumi, na umeshuka ghafla. Njoo hapa mbele za Bwana. We are going to pray for you. Acha hizo nywele zikaote tena kwa jina la Yesu. Acha nywele zikaote. Kuna mistake ambayo umefanya maishani, kuna makosa ya wazi na unayajua, na kila mara shetani anakuambia ni kwa vile ulikosea hapa na hautatoka tena. Niko kwenye madhabahu hii kama mchungaji na kama kuhani kukuambia nafasi yako ipo. Reposition yourself. Nafasi yako ya kubadilika, nafasi yako ya kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako bado ipo, na sisi tuko hapa kukuombea. Acha neema ya Mungu ionekane kwenye maisha yako jioni ya leo. Baraka za Jehova na neema ya Mungu na nywele zikaote kwa upya. Acha mara hii tena Bwana akakuridhie, Bwana akakupiganie, Bwana akakushindie. Jesus, Jesus, Jesus. Inua mkono wako juu. Tunataka kuomba pamoja nawe. Funga macho yako, inua mkono wako juu kabisa. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, asante maana umesema na moyo wangu. Nakuja mbele za uso wako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninarejea mbele zako e Bwana kwa roho ya toba na ya neema. Ninaomba unisamehe. Yamkini nimekutenda dhambi, nikasema mambo ya moyo wangu na wakanijeruhi wanadamu, nikapoteza asili ya nguvu yangu, nikapoteza malengo kwa sababu ya maono na ndoto yangu, nilipowaeleza watu wasio sahihi, na yule alaye na haribuye akapata nafasi, nywele zikanyolewa, nikafungwa na vifungo vya shaba na kusaga ngano ya Wafilisti. Nimefanya kazi ya bure, kazi isiyo na faida, kazi isiyo na matunda. Nimesikia neno lako, siri za ufalme wa mbingu. Ninakuja mbele zako e Bwana, ninaungama na kutubu. Pengine nimesema sana mambo yangu na nimejeruhika mara nyingi. Ninaomba rehema tangu sasa. E Bwana, weka mgojezi kinywani pangu na bawabu mkuu katika malango ya moyo wangu. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Kwa damu ya Yesu ninasimama kinyume na vifungo vya shaba kwenye maisha yangu. Kila kifungo cha shaba kilichofunga maisha yangu na kazi isiyo na faida ya kusaga ngano ya Wafilisti, leo ninavunja kwa damu ya Yesu hivyo vifungo. E Bwana wa mabwana, uliyemkumbuka Samsoni, acha nywele zangu, acha maono yangu, acha mipango yangu, acha maisha yangu yakarejee tena. Acha baraka zangu, acha ushindi wangu, acha tumaini langu likarejee tena kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Macho yaliyotobolewa, maono yaliyoondoka, ndoto zilizoyeyuka na zikarejee tena kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aina ya mapepo na laana, roho za kichawi, maneno ya kinywa changu yanayoshikiliwa kuzimu, yale ambayo nilisema kwa kutokujua, leo ninayafuta huko kuzimu kwa damu ya Yesu. Toka kwa damu ya Yesu. Akili za Wafilisti na wasahau leo, wachawi na mapepo na waanga na maadui zangu ninawasahaulisha kwa damu ya Yesu. Natangaza nyakati mpya kwa damu ya Yesu. Natangaza nyakati mpya kwa damu ya Yesu. Kifungo cha shaba, achia maisha yangu, toka, toka, toka
Kwa damu ya Yesu. Achia mikono yangu, achia maono yangu, achia akili zangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuinua sauti yako, omba, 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 omba. Inua sauti yako, omba, ng'ang'ana na Jehova, omba mbele za Bwana, usinyamaze.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, yote yale yaliyopotea, yote yale yaliyopotea baada ya kutoa siri, baada ya kutoa siri, e Bwana, tunaomba hizo nywele zikaote tena, e Bwana, zikaote tena, e Bwana. Alipozaa maono yake, aliposema siri zake mbele ya majoka, aliposema siri zake mbele ya majoka, kama yule mwanamke aliyekuwa anazaa maono akazaa mbele ya joka, alipokuwa anazaa, lakini mbele yake kuna joka ambaye anasubiri amle mtoto. Lakini asante Yesu ulimnyakua. Lakini inawezekana huyu alizaa mbele ya majoka, alizaa mbele ya majoka, alisema siri yake katikati ya watu wabaya, akasema siri zake katikati ya wauaji wa ndoto, katikati ya wauaji wa maono. Yako maneno aliyoyatamka ambayo yanastakiwa mpaka kuzimu na yameandikwa. Tunachukua Waebrania ule mlango wa 12 mstari wa 24, e Bwana, unaosema na Yesu mjumbe wa agano jipya, kwa damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu ya pili. Ndipo tunapoibeba hiyo damu yako na kuimwaga katika hiyo ardhi iliyoandika na kuinyunyiza katika hiyo madhabahu, na hayo maneno aliyoyasema kwa huyo muua maono, nayo yakapata kushikilia maisha yake, akatobolewa macho. Baba, tunauliza damu yako, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu jioni ya leo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Maono yaliyomezwa, maono yaliyoharibiwa, Baba, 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 saa hii e Bwana ukarejeshe tena, ukarejeshe tena katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mapepo, masera wa shetani, mizimu na maroho yote ya asili yanayofuatilia kuhakikisha ya kwamba hayo aliyoyasema ndiyo yatakayosimama, na huyo akawa na uhalali wa kuyashikilia, tunayapangua kwa damu ya Yesu, tunapangua kwa damu ya Yesu, tunapangua kwa damu ya Yesu, tunapangua kwa damu ya Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Tunatangaza kufunguliwa, tunatangaza kufunguliwa, tunatangaza kufunguliwa. Wewe Bwana uliyemsikia Samsoni, wewe Bwana uliyemsikia Samsoni, sikia na mtoto wako huyu kwenye madhabahu hii, sikia na mtoto wako huyu kwenye madhabahu hii. Aliposema zile siri ambazo hakutakiwa kusema kwa hao watu, amepata magonjwa aliyonayo, pengine amepata shida kwenye kazi yake, amepata shida kwenye biashara, amepata shida kwenye ndoa, kwa sababu ya hiyo siri aliyotoa. Baba, tunaitia damu yako. Kama uliweza kumsaidia Samsoni pamoja na alitobolewa na macho, alikuwa haoni, sisi tunaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu Bwana. Baba, ponya ndoa hii, Baba ponya kazi hii, Baba ponya tena nywele za kazi yake ziote tena, nywele za ufahamu wake ziote tena, nywele za ndoa yake ziote tena, nywele e Bwana katika elimu yake ziote tena, nywele za elimu ya watoto wake. Alipoeleza tu habari ya kufaulu kwake, walitenda walichotenda kwa ajili ya kuharibu fahamu za watoto. Baba, nywele za elimu ya watoto wake ziote tena. Alikuwa anafaulu vizuri sana darasani, lakini ghafla hali yake ya ufaulu imepungua kwa sababu amekuwa akisema siri. Baba, Baba, your favor, your favor, your favor Lord. Rapa ya masa, rapa ya masaka. Baba, ingilia kati mwenyewe, ingilia kati mwenyewe. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ipo nguvu hapa ya ajabu. Baba, Baba, Baba.
Baba, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ponya hizo fahamu, maroho yote mabaya ambayo mmekamata fahamu za watoto wake kwa sababu ya lile neno alilosema. Uliyekamata mikono, uliyekamata biashara, fire on you, achia, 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 toka, toka, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, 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 maroho ya kimizimu, maroho ya kimizimu, ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao. Tunakuangusha Babeli mkuu, tunakuangusha Babeli mkuu uliyemzuia kwa maneno yake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapayabasa, riakaya baba, riakerenderesa, yapakayabosa, kayapayamasa, kayabasa, karabasa. Tunawasha moto wa Yesu hapa, tunawasha moto, tunawasha moto lao, moto lao, moto lao. Achia duka lake, achia ufahamu wake, achia elimu ya watoto wake, achia kazi yake, achia maendeleo ya hii familia, achia maendeleo. Walipoanza kujenga ukapiga kazi yake kwa damu ya Yesu. Nywele za kazi yake ziote tena, ziote tena, ziote tena, ziote tena, ziote tena. Alipotangaza kuolewa, kapiga mahusiano aliyokuwa nayo, nasi tunarejesha mahusiano kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mikosi balaa leo iachilia kwenye maisha yake, tunazikata. Toka, achia maisha yake. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Tunawasha moto lao hapa, moto wa Yesu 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 hapa. Mapepo achia, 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 achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Fire on you. Ndio, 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 ni moto. Achia maisha yake, achia tumbo lake la uzazi. Alipoolewa mkakamata tumbo, fire! Toka kwenye tumbo lake, toka kwenye tumbo lake, toka kwenye tumbo lake. Aliposema siri ya kupandishwa cheo, mkaanza kumpiga na magonjwa, roho za magonjwa, fire, fire on you, fire on you, fire on you. Ni moto lao, ni moto lao. Moto wa Yesu unapita hapa, moto wa Yesu unapita hapa. Mapepo yanakimbia, mizimu iliyokamata miguu, iliyokamata miguu, pigwa, pigwa radi ya moto. Mizimu iliyokamata miguu, ria papa papa, ria papa papa, ria papa papa, ria papa papa. Na mlipompandikiza katika tumbo lake, kwenye tumbo lake chakula, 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 chakula kwenye tumbo lake, ili kimharibu maisha yake. Haya, out! We command you to come out in Jesus name. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, hiyo huduma yake, achia, achia ile duka lake, achia, achia fahamu zao, achia, achia ndoa yake, achia, achia maisha yake, achia kwa damu ya Yesu Kristo.
Naiona neema ya Mungu jioni ya leo. Inua mkono wako. Biblia inasema umetekwa kwa maneno ya kinywa chako. Pengine kuna maneno uliyowahi kusema, Delila wako na Wafilisti wako wameyahifadhi na yanakutesa. Inua mikono yako juu. Pengine umewahi kusema hata maksi za mtoto wako na Delila wako akasikia, na Wafilisti wameenda kukutoboa macho kwa sababu ya maneno ya kinywa chako. Maneno yoyote uliyowahi kusema yanayoshikiliwa kwenye makaburi au kwenye chupa au kwenye pembe au kwenye vitabu vya kichawi na kumbukumbu za kichawi, tunaenda kuyafuta sasa. Inua mikono yako juu, sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu, maneno ya kinywa changu yaliyotekwa na nguvu za Babeli na wachawi na madelila na Wafilisti wa moyo wangu, na kwa sababu ya kutekwa nimekuwa taabuni, ninafanya kazi za bure, ninasaga ngano ya Wafilisti. Maneno yangu yaliyotekwa yakawekwa kwenye pembe za wachawi au chupa za wachawi au vitabu vya waganga au zikashikiliwa na kuzimu. Kila maneno niliyotamka pasipo kujua na nikatekwa kwa maneno ya kinywa changu, Leo ninatangaza ukombozi wa hayo maneno popote anaposhikiliwa, ninayaita kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Kama wale Wafilisti walivyosahau na watesi wangu wakasahau, na waganga na mapepo na mizimu na vitabu vya mizimu vikasahau. Naondoa kumbukumbu zote za maneno yangu yaliyonitaabisha, ninafuta hivi leo mbele ya Bwana, ninafuta leo kwa damu ya Yesu. Juu ya mbingu ninafuta, juu ya ardhi ninafuta, chini ya ardhi ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza ukombozi. E nafsi yangu, e nafsi yangu, rudi rahani mwako, rudi rahani mwako. Maneno yangu yote yamefutwa na kumbukumbu lake limeondolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu futa maneno ambayo unasikia ndani uliwahi kuyatamka, kama unakumbuka na mahali ulikotamkia na mtu uliyemweleza na mambo yako yakaharibika. Hebu anza kufuta kwa damu ya Yesu. Tamka kwa kufuta, futa kwa damu ya Yesu Kristo. Futa, futa unayajua na usiyajua, futa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangaza ukombozi wa maneno ya kinywa chako, tangaza ukombozi. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninafuta yale maneno ambayo watoto wako walitamka pasipo kujua na ibilisi akayateka, yaliyotamkwa kabla hawajazaliwa, waliotamkiwa na wazazi. Baba, ninafuta kwa damu ya Yesu kila kitu kibaya walichowahi kutamka na kikashikiliwa kuzimu, mahali ambapo mapepo au laana au magonjwa au misiba imeshikilia maneno ya vinywa vyao, na imeandikwa umetekwa kwa maneno ya kinywa. Baba, tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninapandikiza jambo jipya, e Bwana, wawe huru tangu sasa. Maneno yote mabaya yaliyokuwa yametekwa kuzimu yakaachiliwe tangu sasa kwa damu ya Yesu Kristo, na Wafilisti wote na wakasahau tangu leo kwa damu ya Yesu, na zile nywele zikaote tena, na mambo makubwa yakafanyike katika maisha ya mtoto wako. Mambo makubwa mno, mambo makubwa mno, mambo makubwa mno yakafanyike kwa mikono ya watoto wako tangu sasa na milele. Baba, zikumbuke dhabihu na sadaka zetu tunazokutolea jioni ya leo. Bariki jioni hii tunapoondoka kwenda nyumbani, utukufu wako utufunike tangu sasa na daima. Amen. Inua mkono wako juu, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana na akuinulie uso wake na akupe amani. Uitwe heri na mbarikiwa. Zile nywele zikaote tena, ndoto zako tena, maono yako tena, ushindi wako tena, baraka zako tena, amani yako tena, furaha yako tena. Mungu akupe kushinda Wafilisti wote, ukafanye mambo makubwa mno kwenye maisha yako. Nimekubariki na mambo makubwa kuliko yale ya kwanza. Pokea mambo makubwa kwenye maisha yako. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Hallelujah, amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba uchukue dhabihu na sadaka ya agano jioni ya leo. Mwambie Mungu, I'm here to reposition myself. Na ninakuomba Mungu nikafanye mambo makubwa kuliko yale ambayo ningeyafanya zamani. Zile nywele zikaote tena. Kwa hiyo chukua dhabihu na sadaka yako nzuri. Hakikisha umetoa sadaka inayosema ndani ya moyo wako. Mungu Mwenyezi haikubali na kuitakabali dhabihu na sadaka yako. Toa sadaka ukiwa unanena juu yako na watoto wako. Reposition yourself. Mungu akubariki na Mungu akutunze tangu sasa na hata milele. Kuna dawa, kuna dawa. Dawa ni kutokusema na kutunza siri. Kuna dawa, kuna dawa.
Kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa. Oh, kuna dawa, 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 kuna dawa. Oh, kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa. Yeah, kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa. Nasema kuna dawa, hey, kuna dawa. Dawa ni kumuamini Yesu. Kuna dawa, kuna dawa. Dawa ni kumuamini Yesu. Kuna dawa, kuna dawa. Yapatikana bila malipo. Oh, kuna dawa, kuna dawa.